Nishati na Madini, Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini, sasa aulize swali lake.
Katika wilaya ya Tunduru iko miradi mingi ya REA ambayo kampuni mbili zimepewa kazi hiyo, lakini wakandarasi wanasuasua kukamilisha miradi hiyo na muda wake umekwishaisha kutokana na kigezo. Je, ni lini serikali itatoa pesa kukamilisha miradi hiyo? Swali hili limepelekwa katika Wizara ya Nishati na Madini na Naibu Waziri Medard Kalemani anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mradi kabambe wa REA awamu ya pili katika wilaya ya Tunduru na kazi hii imekwisha anza, inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu mwaka 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme katika wilaya ya Tunduru inaunganisha pia kazi ya ujenzi wa njia umeme wa msongo wa kilovolt 33 yenye urefu wa kilomita 293.2, ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolt 0.4 yenye urefu wa kilomita 77.1, lakini pia ufungaji wa transforma 38 zenye ukubwa mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kazi hizo, kazi nyingine inayofanyika ni kuunganishia umeme wateja wa awali 3330, lakini pia mradi umekamilika kwa asilimia 79, ambapo ujenzi wa laini kubwa umekamilika kwa asilimia 83, laini ndogo asilimia 74, lakini transforma 7 zimekwisha fungwa na wateja 182 wameshaunganishiwa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama ya mradi wa mkoa wa Ruvuma ikiwemo wilaya Tunduru ni shilingi bilioni 32.56, kiasi ambacho mkandarasi hadi sasa ameshalipwa ni bilioni 27.22, ambapo ni sawa na asilimia 83.6. Mheshimiwa Naibu Spika, REA wanasubiri sasa kupata uthibitisho kutoka kwa mkandarasi kuhusu madai ya shilingi bilioni 3.19 ili aweze kulipwa mara tu baada ya uthibitisho huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Tunduru vijiji vinne vya jimbo la Tunduru Kusini ambavyo ni Azimio, Chiwana, Mbesa pamoja na Mkandu vimeunganishiwa miundombinu ya umeme ambayo inafanyiwa marekebisho na matayarisho kwa ajili ya kuwashwa. Hivi sasa mkandarasi anaendelea kufunga transforma na mita za ruu katika vijiji vingine 34 ambavyo vimesalia katika wilaya ya Tunduru ili sasa viweze kupatiwa umeme ifikapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu.
Mheshimiwa Daimu Mpakate, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimuulize Naibu wa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nashukuru kwa majibu yake mazuri, lakini katika jimbo la Tunduru Kusini kama alivyozungumza kuna kata 15. Kati ya kata 15 ni vijiji vinne tu vya kata ya Chiwana na kata ya Mbesa ndivyo vimepata umeme. Je, kati ya kata hizi zifuatazo ni lini watapatia umeme wa REA? Kata ya Mtina, Nalasi, Mchoteka, Malumba, Mbati, Ligoma na Masakata, Mchesi, Mkumbule, Chiwana na Msekela. Swali la pili, kumekuwa na tabia ya mkandarasi anayejenga laini ya Mbesa kuwadai wananchi wetu shilingi 200,000 mpaka 300,000 kwa ajili ya kupelekewa nguzo na kuunganishiwa umeme katika majumba yao. Je, ni hatua gani imechukuliwa ili mkandarasi huyu asiendelee na tabia hiyo, kwani umeme huu ni haki yao, wananchi wapewe bure kwa kulipa shilingi 27,000? Asante Mheshimiwa.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikubaliana na Mheshimiwa Mpakate kwamba kwa kweli ni vijiji vinne tu ambavyo vimepata umeme kwenye jimbo lake, lakini vijiji vingine vilivyosalia ambavyo jumla yake kwa kweli ni 67, vikiwemo vijiji vya Semeni, vijiji vya Angalia, vijiji vya Jiungeni na vijiji vingine vya Mwenge, vyote vitapata umeme kwenye awamu ya tatu inaanza mwezi Julai mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Mpakate pamoja na wananchi wa Tunduru Kusini kwamba vijiji vyote vilivyosalia vitapata umeme kuanzia mwezi Julai mwaka huu. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili kuhusiana na gharama za nguzo ambao wananchi wanatoza. Mheshimiwa Spika, nipende kutumia fursa hii kuwaomba sana waheshimiwa wabunge, lakini na kuhakikishia wananchi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, katika mradi wa REA mteja yeyote hatakiwi kutozwa gharama ya nguzo ya gharama yoyote, na wala sio 200,000 wala 300,000. Naomba Mheshimiwa mbunge niwahakikishie wananchi wa Tunduru Kusini na Watanzania wengine, gharama za nguzo kwenye miradi ya REA wananchi serikali imeshagharamia. Kwa hiyo mwananchi hatakiwi kutozwa gharama yoyote ile.
Mheshimiwa Spika, lakini la pili niendelee tu kusema kwamba kwa miradi mingine ya TANESCO gharama za nguzo ni kama ifuatavyo. Kwa mteja ambaye yuko umbali wa mita 70, 30 na 70, gharama yake ni 177,000 tu kwa vijijini, na kwa mijini ni 272,000 tu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, nipende kutoa kabisa ili angalizo kwa wananchi wasitozwe gharama zaidi ya hayo kwa umbali ambao ninautaja, hata kwa miradi ambayo ni ya TANESCO.
Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa nasi wananchi wa Mkuranga tumeomba miradi ya umeme katika baadhi ya vijiji vyetu zaidi ya 30 vikiwemo vijiji vya Mlamleni, Lugwadu, Mkola, Kazole, Lukanga, Mwajasi, Vianzi, Malela na vinginevyo. Je, miradi hii itakamilika katika muda gani ili wananchi wale waweze kujiandaa kupokea miradi hii ya umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge rafiki yangu wa Mkuranga kama ifuatavyo. Kama ambavyo ninasema, kwa sasa hivi tunafanya uhakiki katika utekelezaji wa REA awamu ya pili. Sasa na mradi kabambe wa REA awamu ya tatu unaanza Julai mwaka huu na kukamilika kwa mradi huu ni miaka 3 hadi 4. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2018-19 Watanzania wote ambao watakuwa kwenye miradi ya REA awamu ya pili vikiwemo vijiji vya Rugumu, Rukola, Malele pamoja na maeneo mengine ya Mkuranga vitapatiwa umeme ndani ya kipindi hicho.
Mheshimiwa Kandege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona kwa sababu katika swali la msingi nimeongelea kuhusiana na tatizo kubwa la umeme, na wilaya ya Kalambo ni miongoni mwa wilaya chache ambazo zilikuwa na umeme sifuri. Je, Mheshimiwa Waziri anatuambia nini wananchi wa Kalambo juu ya vijiji vile ambavyo havijapata umeme kupatiwa umeme kabla hatujaenda awamu ya tatu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa Kalambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikubaliana na Mheshimiwa mbunge wa Kalambo kwamba vijiji 24 vilivyobaki katika eneo la Kalambo ambavyo vilikuwa kwenye REA awamu ya pili vitakamilika ndani ya mwezi huu siku 10 zilizobaki kwa mwezi wa Juni. Lakini vijiji ambavyo vimebaki ambavyo ni nje ya vijiji hivyo vitaendelea kuipatia umeme katika mradi unaokuja wa REA. Lakini kadhalika bado TANESCO, Mheshimiwa mbunge wa Kalambo, inaendelea kufanya umeme kama kawaida. Kwa vijiji ambavyo vitakuwa bado havijapitiwa kwenye vitongoji vyako kwenye umeme wa underline transformer ambao utakuwa unashusha kwenye vijiji na vitongoji vyako, Mheshimiwa Kalambo, bado vitapatiwa umeme. Tunataka tufikie 2025 vijiji vyote kama nilivyokuja kusema vya Watanzania wote vitakuwa mnapatiwa umeme pamoja na vijiji vyote vya jimbo la Kalambo.
Mheshimiwa Zainab Vulu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipatiwe majibu kwa kuwa REA inapeleka umeme vijijini na wakandarasi ndio wanaosimamia uwekaji wa vifaa vya umeme kwenye vijiji. Je, serikali inaweza ikatuambia kuna tatizo gani katika kijiji cha Kurui, katika kijiji cha Zegero, kata ya Kurui, kuna transformer imekaa pale zaidi ya miezi 6, na wakati napita kwenye ziara nimeikuta pale toka mwezi wa 4. Je, serikali inasema nini? Wananchi wanaiona ile transformer pale, wana mategemeo ya kupata umeme, lakini mpaka leo hii hawajapata umeme. Mbali ya hayo, transformer ile inaharibika kwa kunyeshewa na mvua bila kupata usimamizi na watoto kuichezea. Naomba majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Zainabu Zuru mbunge kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nisipende kukataa kama kuna transformer imeharibika na iko pale muda mrefu. Mheshimiwa Zuru, naomba sana tukitoka hapa mimi na wewe tuongozane tukaone hiyo transformer na ikiwezekana ifanyiwe ukarabati. Lakini nipenda kusema, nichukue fursa hii Mheshimiwa na Spika kuambia waheshimiwa wabunge, kuanzia sasa serikali imekusudia sasa matransforma yote yanayotengenezwa hapa nchini ndio yatakayokuwa inatumika kwa ajili ya kuunganishia umeme wetu. TANESCO sasa haitaagiza transformer kutoka nje, itakuwa inanunua matransforma kutoka hapa nchini. Kampuni ya TANAREC sasa hivi ina uwezo wa kuzalisha transformer 883 kwa mwezi, ambapo mahitaji ya TANESCO ni matransforma 80. Kwa hiyo Mheshimiwa ndugu, nikuombe sana, kama transformer bado ipo, mimi na wewe tukitoka hapo tuongozane sambamba, tukae tujadiliane, tufanye marekebisho ya transformer hiyo ili wananchi waendelee kupata umeme wa hakika.
Mheshimiwa Getere, swali fupi.
Nakushukuru Naibu Spika. Mimi naomba kujua tu, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naanza kutia mashaka kidogo kwenye miradi hii ya REA kwa sababu waziri na naibu waziri na wanasema mwezi wa 6 ndio itakuwa mwisho wa REA Phase 2. Lakini vijiji vyangu vya jimbo la Bunda, Sanzati, Mikomaliro na Mihingo mpaka leo transformer iko moja kwenye kijiji cha Sanzati na sioni kama kuna miradi inaendelea pale. Sioni kama kuna mafundi wanakuwepo pale. Ni lini miradi hii itaisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Getere mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge tulishakaa naye na tukajadiliana naye kuhusu vijiji vyake vya Zanzibar na vijijini. Lakini vijiji alivyotaja Mheshimiwa mbunge hivi sasa tunapoongea hapa kazi inaendelea. Isipokuwa katika maeneo anayotaja Mheshimiwa mbunge vile vijiji vitano nadhani vijiji sita ni kazi ambayo imebakia sasa kushusha nyaya kwa chini kabla hawajawasha. Kwa hiyo nimwachie Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi wa Bunda vijijini na Bunda mjini kwa ujumla wake vijiji vyote ambavyo viko kwenye awamu ya pili kama ambavyo inatekelezwa itakamilika ndani ya mwezi huu wa Juni. Lakini hata hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Kwa vijiji ambavyo itaonekana kazi haitakamilika ndani ya mwezi Juni, tunaendelea kuifanyia kazi kuviwasha katika mradi wa REA awamu ya tatu inaanza Julai mwaka huu. Kwa vijiji vya Bunda vyote vitapata umeme ifikapo mwaka 2017 kama ambavyo tunatarajia.